Huko mliko huko mnadhani mko mbali, hatuyaoni. Tunayaona. Mnagombana sana, mnavutana sana, hamsikilizani, hamheshimiani. Si wote, baadhi yenu. Nendeni mkaheshimiane. Mkurugenzi anasema hili, mwingine anasema lile, kuna mivutano. DC anasema hili, dasi wake anasema hili, mnavutana. Na sioni sababu kwa nini mvutane. Watu mmeaminiwa, mmeteuliwa, mmepelekwa huko kutumikia wananchi. Miongozo, kanuni, sheria zipo. Miongozo ya serikali, nini cha kufanya kipo. Sioni kwa nini mnavutana. Lakini kuna sababu kwa nini mnavutana. Moja, fedha zinapoingia kila mtu anataka amege fungu lake kwanza, atie mfukoni kabla fedha kwenda kwenye maendeleo ya wananchi. Mmoja anapokataa, mivutano inaanza. Lakini pia kuna kupangana. Mwingine akisimama kwenye sheria, mivutano inaanza. Kwa ndugu zangu, nendeni kafateni sheria, maelekezo ya serikali yanavyosema, mfanye kazi za wananchi. Nilisema kwenye mkutano niliowaapisha mawaziri niliowabadilisha juzi hapa, sitakaa kwenye viriri kufoka. Sijaumbwa hivyo, sijakuzwa hivyo. Mimi yangu ni kuangalia performance zenu. Ambaye performance iko chini, namwambia waziri sijaridhika na huyu, natoa. Watu ni wengi mno wanasubiri hizo nafasi. Natoa, naweka wengine ambao watakwenda kujituma na kutumikia wananchi. Msitegemee nitakutani fulani na fulani, njoni, kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Wote watu wazima, mnayajua mazuri, mnayajua mabaya. Mkifanya mnafanya makusudi. Nitaongea kwa kalamu, narudia tena. Najua kuna wanaonitizama nilivyo na wakasema umama hamna kitu huyo. Najua nilisema ndani ya miezi 6 nilikuwa nasoma na nyinyi mmenisoma. Kwa sasa tumesomana, kazi iendelee.